الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa pumzi na umri wa kuweza kufikia tena kwa mara nyingine mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko katika Ramadhani ya mwaka 2023, sawa sawa na mwaka wa Kiislamu 1444. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tunamuomba atupe vile vile pumzi na umri wa kuweza kutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na si kutimiza tu, atupe pia thawabu na kabuli ya amali zetu insha Allah, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa mavuno, na kila mmoja anaingia katika mwezi huu kwa namna yake. Kwa hiyo sio mujarradi tu wa kwamba tumefunga, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali vile vile zile amali ambazo tutazifanya insha Allah. Lakini kabla hatujaanza kujifunza ile sura tuliyopanga kujifunza mwaka huu, kama ilivyokuwa ada kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, kwamba ni shahru al-Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeshushwa katika mwezi huu. Kwa hivyo Waislamu wanakuwa karibu sana na Qur'ani mwezi wa Ramadhani kuliko mwezi mwingine wowote ule, kwa kuisoma, kwa kusoma tafsiri, kwa tajwidi na kwa kufanya mambo mbalimbali yanayohusiana na Qur'ani, ikiwemo kusoma tafsiri za Qur'ani kama ada ya miji yetu ya huku Afrika Mashariki. Sasa ada hii tutaendelea nayo insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atupe umri tuweze kuendelea kushikamana na Qur'an na kuchukua mafunzo ya Qur'an. Kabla hatujaanza, hatutoitendea saumu haki kama hatuzungumza dakika mbili tatu kuhusu saumu, kwa sababu ndio ibada inayoonekana zaidi katika mwezi wa Ramadhani kuliko ibada nyingine zote. Na mara nyingi tunasema, na haya tunarudia kila mara kutokana na kauli ya Mtume kwamba kufunga sio kujizuia tu na wenye kufunguza. Hiyo funga ya namna hiyo sio funga aliyokusudia Mungu. Mtume amesema kufunga ni kuhakikisha kwamba macho yako, ulimi wako, Masikio yako, mikono yako na miguu yako na viungo vyako vyote vinajizuia na vya haramu. Kwa hivyo atakayefunga, Bwana Mtume anasema na yafunge macho yake pia, sio afumbe macho, yafunge macho yake, yajizuie kutizama vya haramu. Vya haramu leo hii ambavyo havihitaji utoke nje uvione, hata ukiwa chumbani kitandani unaweza kuviona. Ni wakati wa hata simu zetu nazo zifunge. Hiyo ndio saumu ya sawa sawa. Lakini tushiriki katika kusengenya, kusema yasiyofaa, kwa sababu ni kinyume na tabia ya saumu. Mtume kahimiza haya. Lakini vile vile tusisikilize, lakini tusiseme. Ilinde saumu yako isipotee. Jingine nilotaka kulisema katika utangulizi huu ni kwamba Waislamu duniani wamekuwa na ada ya ajabu ambayo ni kinyume na Uislamu, kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani shughuli za Waislamu zinakuwa chache, uwajibikaji unakuwa mdogo. Kwa lugha nyingine, productivity inakuwa ndogo, uzalishaji unakuwa mchache. Na uzoefu unaonyesha kwamba consumption ya Waislamu, istihlaki, matumizi ya Waislamu Ramadhani yanazidi. Yaani tunapunguza uzalishaji, tunaongeza nini? Matumizi. Sasa sio tabia ya Kiislamu. Kama ni mfanyakazi mwezi wa Ramadhani anaomba ruksa mapema au anapewa ruksa mapema kwamba bwana, kuanzia saa 8 sishafunga ofisi. Kisa nini? Ramadhani bwana. Saa 9 sisi ofisi zinazofungwa saa 11, saa 9 itakuwa mwisho wa kazi katika mwezi wa Ramadhani. Kisa nini? Tumefunga bwana. Sio Uislamu. Kwani ukifunga maana yake nini? Hufanyi kazi. Na tukitizama historia ya Uislamu na Mtume, katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu walifanya jihadi. Hivyo vita vya Badri tunavyovifahamu, vita maarufu kuliko vita vingine vyote vya Waislamu, vita vya kwanza. Vita vya Badri vimefanyika katika mwezi wa Ramadhani, mwezi 17 mwaka wa pili. Tena wengine wanasema ni yaumul jumua, siku ya Aljuma, ambayo wengine katika sisi wanaamini Aljuma siku ya mapumziko kwa Waislamu. Taban tunaamini kwamba mapumziko yapo kwa Waislamu, lakini sisi mbona tumepumzika sana? Tena tumepumzika bila kuchoka. Kama Mungu ameufanya ni mwezi wa shughuli kiasi hicho, mpaka Qur'an yenyewe ambayo ni shughuli kubwa kuliko zote ikashushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini sisi huo ni mwezi wa kubweteka, si mwezi wa kazi? Nadhani hili ni tatizo kwa hakika tunalo. Na yule anayeamua kutoka kazini saa 8 saa 9 kisha Ramadhani anakwenda wapi? Kupika iftari? Kitu gani kinamzuia asiendelee kufanya zile kazi? Sasa hii ni hali tunayo, na sisi Waislamu hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kwa muda wa siku 6, kisha ya 7 akapumzika. Sio imani ya Waislamu hiyo. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama fihinna fi sittati ayamin wama masana min lughub. Qur'ani ndivyo inavyosema. Mungu anasema sisi tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi kwa vipindi 6.
Wengine wanasema siku sita, vipindi sita. Kisha Mungu anasema kujibu hoja ya wale wanaosema Mungu alipumzika, wama masana min lughub, wala machofu hayakutufikia, yani hatukuchoka kwa sababu ya kazi hiyo, kwa hivyo tukapumzika. Kupumzika kuko ni haki, lakini kupumzika ni baada ya kuchoka, si kabla ya kuchoka. Na Waislamu wakiendelea na umwinyi wa sampuli hiyo, maendeleo yatachelewa kwa Waislamu. Ramadhani sio kikwazo cha watu kufanya kazi, ni muda wa watu kuwajibika zaidi, kutumia muda zaidi, kufanya kazi zaidi. La mwisho nalidokeza hapa kwamba Waislamu wamekuwa na utamaduni wa kitu kinachoitwa futari. Utafikiri ni chakula ambacho kimeshushiwa aya ya Qur'an, jina lake futari. Kwa hivyo mtu akifunga ugali wake anao, lakini anapita akisema mimi bwana sina futari bwana. Kumbe ugali nao pia ni futari, maharage nayo ni futari. Futari sio chakula maalum kilichoshushiwa aya, ni kile kile chakula chako cha mchana kinaahirishwa tu, kinaliwa nini jioni. Huu uji unaokunywa mwaka mzima, mwezi wa Ramadhani baada ya funga, jina lake linabadilika, unaitwa futari, lakini ule ule uji, hakuna tofauti. Tukiamini kwamba futari lazima iwe imejaa kababu na vibibi na sambusa na mkate ya sinia ndio iwe mfutari, sio Uislamu. Si haramu, lakini ukisoma historia utaona kwamba kwa mfano katika matukio tutakayoyaona katika mwezi wa Ramadhani ni kupigwa kwa dharba Imam Ali. Siku hiyo akifutari kwa binti yake Ummu Kulthum. Ummu Kulthum alimwekea futari ya vitu vitatu: mikate, maziwa na chumvi. Akamwambia irfa'i ahada alidamain, ondosha moja ya yani ihda alidamain, katika hizo hivyo mboga hizo, maana maziwa na nini imeonekana kama ni ondosha kimoja. Ummu Kulthum anasema farafa'tu labana, nikaondosha maziwa. Akankataza akaniambia la, yani kaondosha chumvi, akankataza akaniambia ondosha maziwa, na akala mkate mmoja, akala mkate mmoja. Tukizungumza namna hii mabwana wanaona kama funga gani hii? Na hasa ukiwaalika watu futari, matarajio yao unayajua, sio? Sasa tubadilike kidogo, kwa sababu tunatumia zaidi ya haja pasina dharura. Tumia mradi usifanye israfu. Mungu hajaharamisha at-tayyibat, lakini isiwe ni kikwazo, isiwe ni kikwazo, iwe ni jambo la kawaida tu. Ukipata kidogo pia nacho ni futari. Na hivyo ndivyo walivyoishi mitume, na matarajio yetu ni kwamba tumeanza Ramadhani leo, ile siku ya Idi kapime kilo na leo upime kilo. Tuipime Ramadhani yako ikoje? Imeongeza kilo uzito au imepungua uzito? Na katika riwaya Ramadhani, saumu ni zaka ya mwili. Zaka ya mwili kwa maana tunataka kuusafisha mwili na chochote cha haramu ambacho uliwahi kula. Wewe unakwenda kuujaza zaidi, kilo zinazidi, kisa Ramadhani, na Ramadhani lazima iwe na maakulati maalumu, mafuta mengi na vitu sampuli hiyo. Kwa hiyo nilitaka kusema haya kwamba vile vile ni katika utamaduni ambao tumeuchukua sisi, lakini sio Uislamu. Japo si haramu kula vizuri, kitu kizuri, lakini tusilifanye ni jambo la faradhi sana. Ndugu zangu, baada ya hayo yanayohusu Ramadhani na funga, Leo tutaanza darasa yetu insha Allah katika surati Rum, lakini tutaongozwa na kichwa cha habari kinachosema kanuni zinazotawala ulimwengu. Hizi kanuni tutazitizama kwa mujibu wa surati Rumi, lakini na aya nyingine katika Qur'an. Tutakwenda katika surati Rumi aya kwa aya insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Suratu Rum ni katika sura maarufu za Qur'ani, nayo imeitwa kuwa ni sura ya Rum kwa kuwazungumzia Warumi. Warumi ni taifa ambalo liliwahi kutawala dunia na lilikuwa na uwezo mkubwa hasa wa kijeshi, na lilianza kutengenezwa hili taifa tangu kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Wenzetu wanasema kabla ya Kristo, lakini ikafikia mahala mpaka kuja kuzaliwa kwa Nabii Isa, taifa hili lilikuwepo na lilikuwa Ulaya, ndio hasa makao makuu ya taifa hili, na halikuwa na dini kwa maana ya dini ya Ukristo au Uislamu au dini za zenye vitabu. Lilikuwa ni taifa ambalo lina dini za kienyeji tu, zile dini za kienyeji. Taifa la Warumi lilianza kushirikiana na kanisa mwaka 380 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Na kuna akwali tofauti za kihistoria. Wengine wanasema mwaka 500 labda 320 na, lakini ni hapo hapo kwenye 300 na. Kwa hivyo hili taifa lilikuwepo kabla hata ya kuzaliwa Nabii Isa. Likawa likikua taratibu, likikua taratibu, likienea. Likawa kwa lugha nyingine himaya, yani limevuka utawala wake mipaka yake. Lakini kufikia mwaka 380 kwa baadhi ya akwali za kihistoria, ndio wakati ambapo palikuwa na makubaliano au ndoa baina ya kanisa na dola. Ndoa baina ya kanisa na dola mwaka 380. Na ndio hilo tunalifahamu kwa mfano leo hii kanisa la RC, Roman Catholic. Historia yake ni ndefu sana. Kwa hivyo pakawa sasa kiongozi wa kidola wa kiserikali anafanya kazi sambamba na kiongozi wa nani? Wa kanisa. Wakawa ni pacha hawa, wanafanya kazi pamoja. Kila mmoja anamtia nguvu mwenzake. Tajriba ile ya wapi? Ya Saudi Arabia, baina ya dola na Uwahabi. Kwa hiyo walifanya kazi kwa muda mrefu sana. Historia zinaonesha kwamba mwaka 480 na ndio wakati ambapo historia inaandika kwamba taifa la Warumi lilianguka. Lakini kuanguka hakukuwa jumla jamala, yani hakuna athari. Kwa sababu gani? Mwaka 480 na bado mtume hajatumwa. Tumeelewana, eh? Na hapa tunatolewa taarifa za Warumi, na tukio hili linalonukuliwa na sura hii ikaitwa ni sura ya Rumi, ni tukio lilofanyika mwaka 614, 614 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Lakini vitabu mmesoma nyie katika shule kule kwamba karne ya tano, mwishoni mwa karne ya tano tayari dola ya Warumi ilikuwa Roman Empire ishaanguka. Lakini taarifa hizi ni baada, tunaelewana mpaka hapo? Ni baada ya muda ule mwaka 614. Sasa hao Warumi si tu kwamba walitawala kwa kipindi kirefu, lakini athari zao zinaendelea mpaka leo hii. Kama ilivyokuwa turathi ya Kiislamu athari zake hazijakoma, turathi ya Kigiriki athari zake hazijakoma, na wengine na wengine na wengine. Ndio maana leo hii mtoto aliyekwenda shule ukimuuliza kuhusu namba za Kirumi anajua, eh? Namba ya Kirumi, Roman number 1, 2, 10, 100, milioni zipo zinatumika.
Ukifungua vitabu vingi utaona kwanza panatumika namba za Kirumi, kisha hizi nyingine zinazojulikana kwa jina la Arabic numerals, namba za Kiarabu 1, 2, 3, hizi tulizozoea. Kwa hivyo katika athar ni kuwepo leo hii na namba za Kirumi ambazo zinaendelea kutumika. Katika athar ya dola ya Warumi, ambapo sura hii imeitwa kwamba ni sura ya Warumi, ni kuwepo hata na majina ya miezi: Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei mpaka Disemba, na dunia inatumia leo hii. Na majina haya ya miezi ni ima yalikuwa ni majina ya miungu ya Warumi au majina ya watawala wa Kirumi. Katika athari ni hizo ambazo tunazo leo hii. Katika athari zilizokuwepo ni kuwepo na kanisa la RC, ambapo Mtanzania naye anasema mimi Mroman, mimi ni Mroma. Mkenya naye anasema mimi ni Mroma, yaani yeye anatokana na Roman Catholic Church, ambapo ndo kanisa kubwa duniani lenye wafuasi wengi duniani. Na madhal kanisa hili liko duniani na watu wengi wa makabila mbalimbali wanaamini kuhusu kanisa hili, maana yake ni kwamba wanaishi maisha ya Kiroman Catholic, eh? Kwa lugha nyingine wanatawaliwa na utamaduni wa Kikatoliki. Hizi ni katika athari, lakini napenda kuyasema haya ili kuweka msingi mzuri katika haya tunayokuja kuyazungumza baadaye, kwa sababu mapambano yote ya kuifanya Ulaya iingie katika kiza na ifikie mahala kwamba panahitajia kuamshwa upya yalitokana na ndoa baina ya kanisa na dola. Na historia ilitengeneza mambo mengi sana, pakaibuka makanisa mbalimbali kama la Kiprotestant, Anglican na makanisa mengine kutokana na kanisa hili la kwanza. Qur'ani imeipa sura kamili jina hilo Ar-Rum. Sura kamili inaitwa Suratul Rum, kana kwamba Qur'ani inataka kutuambia kwamba matukio ya kihistoria yanatuhusu, ni muhimu. Na sura hii imeanza kwa kutoa taarifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Ghulibatir Rum. Aya ya kwanza ni Alif Lam Mim, kisha akaendelea ghulibatir Rum, Warumi wameshindwa. Hiyo ni taarifa ya Mungu kuambia Waislamu wa Maka wakati ule. Lakini na ilikuwa ikijulikana kwamba Warumi wamepigana na Waajemi na wameshindwa. Warumi wameshindwa. Wapi na ilikuwaje tutaona katika aya zinazofuata. Lakini hebu tusimame katika hizi herufi tatu Alif Lam Mim ambazo mara nyingi tumezizungumza katika darasa zetu na tukasema zinaitwa alhuruful muqatta'a, herufi za kukatwa katwa. Kwa hiyo tuna herufi hapa alif na lam na mim. Na ajabu ni kwamba zinasomeka vipi hizi? Hizi hazisomeki alifun lamun mim, bali zinasomeka kwa sukuni, tofauti kabisa na aya nyingine za Qur'ani. Yaani unaposoma aya ya Qur'ani ukasimama kwenye kituo, hutakiwi uweke haraka silabi yoyote ila sukuni. Hausemi alhamdulillahi rabbil alamin, hausemi hivyo. Unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ile nuni ina nini? Ina sukuni.
Umeelewana? Ina sekna kwa lugha yetu. Umeelewana eh? Ina sekna ile. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika aya zote, ila kama kutakuwa na waslu ukasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, kwa sababu huku simama utaweka haraka, utaweka fatha pale. Japokuwa katika lugha ya Kiarabu sakna mbili haziwezi kuambatana, yani kuwa pamoja, lakini katika qiraa cha Qur'ani utazisoma, utasimama kwa sukuni, utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya nuni ya ina sukuni, ina sekna, na nuni umesimama kwenye nini? Kwenye sekna, maana yake ni sukuni mbili zimekwenda pamoja. Katika kisomo cha Qur'ani ndio hivyo. Lakini kwa nini katika aya hii? Maanake hii ni aya Alif Lam Mim, si aya hiyo? Si ndio aya ya kwanza katika surati Rumi? Sasa Mungu ametufunza kupitia Bwana Mtume kwamba usomaji wake ni hivi: Alif Lam Lam, sijaweka, nimeweka sukuni sio? Na wala sijasimama. Alif Lam Mim, eh? Kwa nini sisomi alifun lamun mim? Tulitarajia kusikia hivyo eh? Alifun lamun mim, kwa maana ya kwamba nimesimamia kwenye mim, kwa hivyo mim ndio inatakiwa iwe na sekna. Kwa hiyo zinasomeka kwa namna yake, alif lam mim. Tumeelewana? Hiyo ni aya. Sasa hizi herufi za kukatakata zimo ndani ya Qur'ani mwanzo mwa sura kadhaa. Sura za Qur'ani ni ngapi? 114. Hiyo ndio idadi ya sura za Qur'ani. Lakini kuna sura 29 katika jumla ya sura 114. Kuna sura ngapi? 29 ambazo zimeanza na herufi hizi, huruful muqatta'a, herufi za kukatwa katwa. Pengine zimeanza ni herufi moja tu, qaf moja tu, nun wal qalami wama yasturun, herufi moja tu eh. Mahala pengine ni herufi mbili, Taha, Yasin. Pengine ni herufi tatu, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, na zaidi ya tatu, Ka Ha Ain na kuendelea. Kwa hiyo sura 29 katika sura 114 zimeanza kwa herufi hizi, nazo zinaitwa kwamba ni aya na imepewa namba kama ilivyokuwa katika surati Rum. Hizi herufi tumeshazungumza mara nyingi sana, lakini zina ikhtilafu katika tafsiri zake, na leo tulitaka tulokeze kwa taratibu sana afahamu ambaye hakuwahi kuhudhuria darasa. Kwanza, kuna maana ya kwanza iliyotajwa na maulamai wa tafsiri kwamba wakifika katika herufi hizi wanasema Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu ndiye anayejua muradi wake, yani makusudio yake anayajua Mungu peke yake, sisi hatufahamu. Na si tu kwamba hatufahamu, msimamo huu unasema wala hatuna wajibu wa kufahamu. Wajibu wetu ni kuamini tu, kullun min indi rabbina, kwamba vyote vimetoka kwa Mola wetu. Hoja inajengwa hapa na baadhi kwamba ikiwa Qur'ani ni risala, ni ujumbe wa Mungu kwenda kwa nani? Kwa wanadamu, itakuwaje ujumbe huu ubebe vifungu ambavyo hafahamu ila Mungu peke yake? Utakuwa ni ujumbe tena huu? Kwa sababu sisi tunapata nini katika aya hii? Ikiwa ni risala kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu, kisha Mungu peke yake ndiye anayejua, tena katika mawadhi 29 za sura. Kwa hivyo wewe huna haja ya kujua Yasin maana yake ni nini, madhali tu imetoka kwa Mungu.